Vodacom, kazi ni kwako.
Niko katika mkoa wa Geita, kijiji cha Chato, nyumbani kabisa anapotokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari John Pombe Magufuli. Shikamoo.
Marahaba za shughuli.
Salama, hongereni sana.
Asante sana, we pia hongera baba.
Asante. Hapa nyumbani ni hiki kijiji panaitwaje ama ni mtaa gani?
Mtaa wa Mlimani.
Kijiji cha wapi?
Kijiji cha Mlimani, mtaa wa Kilimo.
Aha. Pengine wewe ni mtoto wa ngapi katika familia ya Mzee Magufuli?
Ni mtoto wa familia hiyo ya Mzee Magufuli, mimi ni wa pili.
Okay.
Huyu rais aliyeteuliwa leo ni wa tatu wa kunifuata mimi. Nilipozaliwa mimi, baadaye akawa amezaliwa na yeye. Yaani mdogo wangu.
Aha. Tunataka kujua Magufuli alipokuwa mdogo, kitu gani alikuwa anakipenda zaidi?
Anapenda kwanza kusoma, kucheza cheza na kutengeneza tu vitu vitu.
Yaani tabia yake ya utotoni ilikuwaje?
Tabia zake zilikuwa ni nzuri tu. Mchapakazi, mkituma mnaenda. Kama ni shughuli zote za ndani mnafanya, kama ni kuosha vyombo mnapeana zamu. Kwa hiyo kama ni shambani ni shambani, na shughuli ndogo ndogo, anasoma, anakuja nyumbani, anakuja kufanya kazi za nyumbani. Kama ni kilimo tunalima, baadaye inakuwa mambo hivyo. Akawa mwalimu, akafundisha Sengerema. Kwanza akaenda kwanza kusoma wapi Katoke seminari. Amesoma baada ya miaka mingapi akawa ameenda Sengerema. Ameenda Mwanza kusoma tena. Amesoma huko, baadaye akawa ametoka kwa amemaliza shule, akawa ameanza mwalimu wa sekondari Sengerema. Kwa sababu mtoto mdogo, sasa unakumbuka mtoto mdogo anapenda kucheza cheza, kama ni mpira, kama ni kukimbia, mambo ya kuigiza igiza.
Kitu gani ambacho kiliendelea kubadilisha maisha yake?
Si mtu ukiwa nakuwa akili zinabadilika. Ukiwa nakuwa unazidi kubadilika, utakaa na mambo ya kitoto kitoto. Utakuwa unabadilika kila mwaka, unabadilika unabadilika. Mimi naona alibadilika kwa kuwa alianza kusoma, akapata shule, akapata elimu.
Kitu gani kingine ambacho Magufuli aliwahi kukifanya akiwa, yani alipomaliza tu elimu ya msingi, ama aliwahi kukifanya nyumbani nyewe mkakichukulia kwamba ni kitu kikubwa zaidi?
Anatengeneza tengeneza tujitu jitu hivi kama mtu anatengeneza tengeneza kajitu fulani. Kuna watoto wengine wanajua kutengeneza hata gari. Anafunga funga hata kajitu fulani kanaonekana hivi haka ni kanini.
Basi kitu gani ambacho pia labda wewe, yani kama wewe, ungeweza kumwambia kaka yako saizi tayari kishakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Ni kaka yangu namwambia hivi, azidi kushika kabisa maneno aliyofanya waongea kwenye kampeni. Kuna mengine ndio amempa nguvu ya kufanyaje kushinda kwa kishindo. Kwa sababu watu walipokuwa nawaambia wengine wanasema hivi, ngoja tusubiri kijana huyu akifanya hivi na hivi kweli atufanyeje? Atusaidie. Tunataka maendeleo. Tunataka maendeleo. Anavyosema na yeye hivi, nitawainua watu wenye maisha ya chini kama sisi hivi. Naitwa tena Joseph Magufuli, dada yake na Magufuli, dada wa pili. Yeye ni wa kwanza kwa wanaume. Mama alikuwa anazaa wawili wawili, watoto wa kike wawili na wa kiume wawili wote. Kwa hiyo mimi niko wa pili kwa mwenzangu. Yeye ni wa kwanza kwa mwenzie.